Kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava, meneja D.FIGHTER ameonyesha kutokufurahishwa na maneno aliyotoa Mkubwa Fella alipokuwa anafanyiwa mahojiano kwenye kituo cha radio na kuonesha kuto kumfahamu meneja D.FIGHTER. Meneja D.FIGHTER ameona asikae kimya bana, na yeye akashusha mkeka wake. Mkeka unasomeka hivi: wahenga hawakukosea waliposema samaki ana mengi ya kuongea, lakini mdomoni maji, yani akimaanisha mdomoni kumejaa maji. Juzi nilipigiwa simu nyingi sana na wadau na wapenzi wa sanaa waliofuatilia mahojiano ya meneja mkongwe Mkubwa Fella katika kituo kimoja cha redio. Katika mahojiano hayo Mkubwa aliteleza, maana kiheshima wanasema mkubwa hakosei. Alisikika akinibeza mimi kupewa tuzo kama meneja bora na kuona sikustahili kuibeba kwa mara ya kwanza kwenye historia ya tuzo za muziki Tanzania. Yote 9 10, Mkubwa akaonyesha hata kutojua jina langu na pia kuonyesha watangazaji wasinijue, bila kupepesa macho na bila kuvunja heshima ya wakubwa wetu. Ni wazi Mkubwa alikosea sana. Alinikosea binafsi, ameikosea taasisi iliyoandaa tuzo na ameikosea kiwanda chetu cha burudani. Naomba hapa nimkumbushe kuwa mimi sio meneja underground kama alivyoniita. Kutokuwa kwenye generation yake hakunifanyi niwe underground, maana nimewasimamia wasanii wengi kabla ya hawa wanaovuma sasa hivi, ukianzia kwa Mason Selector, Pam D, Lacey, ndio nikaja kumtoa Mario kuanzia wimbo wa kwanza hadi sasa anafanya vizuri, na hata Phina nimemchukua wimbo wa kwanza hadi leo anafanya vyema kwenye kiwanda. Wasanii wote niliowasimamia wamefanya mambo makubwa ikiwemo kushiriki tuzo za ndani na za kimataifa bila kuwepo kwenye lebo yoyote. Je, Mkubwa bado ni underground? Wakati tunakutana na wasanii wa lebo yenu kwenye matuzo na ma DJ huko, au hatutakiwi kukua mbele ya macho yenu? Tumekuwa tukipokea kejeli na vijembe vingi na kauli za kuonyesha tunabebwa bebwa au hatustahili tupatacho. Tumekuwa kimya muda mrefu, ila kwa sasa hapana. Maji yamepungua mdomoni, wacha tuseme, maana tunachukiana bure wakati familia zenu zina rekodi nyimbo zetu. Mafurikoni hayawezi zuiwa kwa mkono, na kila jambo lina nyakati yake, na huu ni wakati wetu. Kubalini tu. Tunajua mnapenda nyimbo zenu and tutaendelea kutoa nyimbo nzuri. Tunajua mnapenda nyimbo zetu and tutaendelea kutoa nyimbo nzuri na tutaendelea kuchukua tuzo, maana sisi ni wale. Na kubwa, tunza heshima yetu, ila nasi tutunze ya kwako. Ukubwa ni dhamana, usitumike vibaya. Haya ni maneno aliyoandika meneja D.FIGHTER. Alimeonyeshwa kutofurahishwa na maneno aliyotoa Mkubwa Fella kwamba tuzo aliyopewa D.FIGHTER kwamba hakustahili. Lakini Mkubwa Fella pia alisema alipoulizwa kwamba ulifuatilia vipengele ambavyo vilitakiwa ili na wewe uweze kuwa kwenye kinyang'anyiro cha kushindana na baadhi ya hao unaowaita ni underground, alisema yeye hawezi tena kuanza kupeleka maombi ya kuwa meneja bora au na vitu kama hivyo, ila kuna hata zile tuzo za heshima ambazo pia anastahili yeye kuwepo. Lakini baada ya mkeka mrefu wa meneja D.FIGHTER, baadhi ya komenti za watu ziliandikwa kama ifuatavyo: D champion, hello you are champion. Mwingine akakomenti, they pretend not to know your name brother. Mwingine akaandika, my G, sisi ndo new generation. Kuna muda wakubwa lazima wakubali kwamba kuna watu wanafanya vizuri, watoe credit, sio kutuona sisi underground. Wakati tunapambana, tupendane na tupeane moyo na kubali mwanangu wa dhahabu. Mwingine akakomenti, fact be told, that is fact say bro. Meneja tunakujua Hadi Sumbawanga bila kiki wala ujanja ujanja. May all time baddest manager D Mnyama D Baba, na kuheshimu sana kaka yangu. Hizi ni baadhi ya komenti ambazo zimeshushwa na watu waliotembelea posti ya meneja D.FIGHTER. Wewe unaonaje mtazamaji wa VIP Media, Mkubwa Fella yuko sahihi au Mkubwa amepuyanga au ndio hivyo tuseme Mkubwa hakosei? Hebu shusha.